For the very first time performing at the Laugh Festival, Nairobi, show your love, make some noise for MCA Tricky!
Wa, wa, la, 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 la. DJ Kata. Hiyo ni international. Geukia kitu kiambie Tricky sana. Kama kawaida sitaki kuangusha timu yetu. I will do English. Let's do this. Si ndio? Africa, welcome to Africa Laugh Festival 3. Mpatie high five. Leo naongea Kiingereza. Africa Laugh Festival 3 is circumvented in a sycophantic epitome, attenuated and insinuated to the lacuna of mandrinks and some mayengs. Watu wa Kayole, niongeze volume. Niongeze volume. Sababu najua wa Mlambezi mmejaa, wacha nipeke jen mpaka kwa Kiswahili. Turudini home, mko poa lakini. Mimi hakuna kitu naogopa kama Kiingereza hii dunia. Kiingereza ni kama suti. Kama hauna pesa, wachana nazo kabisa. Hizo ni mfano mwingine ni kama tu simu online na usingizi. Kuna best yangu amelala juzi, anaotaota usingizi, ana chat, oh, ana chat, anakalala kabisa. Kesho yake aliamka akapata aliorder jeneza online. Sasa ako kwa paybill number, ako karibu kufuliza. Kiingereza na suti, kama una pesa wachana nazo. Sijui jua bona vumbi inajuagaje mtu ana pesa. Ushaona mtu ako na pesa ako na vumbi? Wachana foundation, vumbi. Hakuna, hautaipata vumbi. Inakuanga tu imetulia kwa barabara hivi. Safara fulani Kayole Dandora, anatoka kwa nyumba zinaitana, twende, ndo huyu, ndo huyu. Unatoka kwa nyumba umevaa white vizuri, una trek kwa njia. By the time unafika mahali unaenda, umevaa uniform ya harusi ya Waiguru. Nani aliiona? Ile ya brown. Vumbi, msoto hivi, suti, Kiingereza, washia wadozi. Umetembea vumbi imejaa kwa mwili yako yote. Mtu akikuangalia, ulikuwa unatembea barabara ya vumbi. Mtu akikusalimia, unaamua kumjibu kirami. Kirami, achana na Kiingereza kabisa. Ndio maana nimeachana nayo hapa tata saa hii. Anko, ndio ujue Kiingereza isaidii. Monday ni end month, enda ulipe rent nayo. Enda ulipe rent nayo. Landlord akuje, abishe. Umpatie sycophantic epitome. Na utajua hiyo ni past tense. Anyway, welcome to Africa Laugh Festival 3. Kuna majamaa wako hapa nyuma, tumekuwa tukitangatanga na wao huku. Wa kutoka, kuna mmoja wa Tanzania, kuna mmoja wa Uganda, wawili wa Uganda, kuna mwingine wa UK, lakini alikuja na gari. Kuna mwingine nilikuwa nauliza anko, si angetuletea tu macomedians wawili, mmoja wa kutoka Senegal na mwingine wa kutoka Algeria. Tulipize kisasi. Kitu alitufanyia AFCON. Unakumbuka? Comedian, anko angeleta comedian wa Senegal. Kwanza Senegal ilicharaza sisi wote. Kenya, Tanzania, Uganda. Tumepigwa picha pale nyuma hivi na kina Salvador. Tukapost Instagram, watu wanadhani ni matanga ya AFCON. Kenya, Tanzania, Uganda tulitolewa mapema. Unajua walituaibisha wewe. Mpaka hata Nkusi huyu wa huku Rwanda anatuchekelea. Ili hata wao hawakuparticipate. Si ni ukweli? Rwanda hata hakunanga football club. Watachezea wapi? Na nchi yao ni uwanja. Watachezea wapi? Wako hapa hao wasee wangu wazito, mafiringi poa sana wakikam. Lakini wengine wao si international. Jokes zao ndio international. Mtu kama Salvador alikuja na Mbukinya. Kwao ni pale Ombokro. Mnajua pale Ombokro? Hapo kando ya map ya Kenya. Nasemanga map ya Kenya tu, hivyo ndo nimeambia Salvador. Wale walikuwa wanachora, kuna mahali hapa hivi Lake Victoria walikuwa inspired na Vera Sidika. Hapa hivi. Wakalenga hivi kidogo, wangekuwa inspired kama ule jamaa alitengeneza KICC hapa, straight, strong. Wangekuwa inspired hivyo, wachape straight Museveni angekuwa na huduma namba saa hii. Museveni angekuwa hapa na sisi na huduma namba. Angekuwa amekatalia kwa kiti. Jama president wa Afrika wanapenda sana kukatalia kiti. Wakiingia wanakaa hapo. Lakini nimekaa nikijiuliza hizo vitu nikakuja kujua mbona. Ushaiona map ya Afrika vizuri? Ushaiangalia vizuri? Hebu ishike uigeuze hivi. Uone itatengeneza nini? Sofa set, kiti ya kukalia. Ndio maana wakikalia hawatoki. Ndio hii. Hizi ni kiti. Hizi ni kiti. Naomba sisi kama Waafrika hapa hivi tuungane, tuache utoto, hata tukue United States of Africa kama America, United Kingdom hivyo. Halafu tuchague president mmoja. Baba. Hapa. Si ni ukweli? Baba akuwe the president of what? Ako hapa amekalia kiti. Ako hapa hivi amekalia Nigeria. Ameegemea Angola. Alafu anatumia Madagascar kama remote ya kucontrol Western countries. Watu wataumia tena hapa kwa hii map ni wale wetu nataka kulipiza kisasi. Senegal. Hawa na harufu ya socks. Asanteni sana Nairobi, I love you.